NATO inaendelea kupandisha hali ya mvutano na Urusi, huku afisa mkuu wa NATO akisema hivi karibuni kuwa sekta ya biashara ya Magharibi inapaswa kujiandaa kwa uwezekano wa mgogoro na Urusi. Maoni haya yalitolewa na Admiral Rob Bauer kutoka Uholanzi, ambaye ni mkuu wa kamati ya jeshi la NATO, yamezusha tahadhari kuhusu mwelekeo wa NATO katika mgogoro wake unaoendelea na Urusi, hasa kuhusu mikakati ya kiuchumi. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na kituo cha sera ya Ulaya kilichopo Brussels, Barr alisisitiza kuwa biashara ya Magharibi zinapaswa kuanza kujiandaa kwa uwezekano wa vita. Aliwashauri wafanyabiashara katika nchi za NATO kubadilisha mnyororo wa uzalishaji wao, kupunguza utegemezi wao kwa mataifa adui kama Urusi na China. Barr alionyesha kwamba uhusiano wa kiuchumi na Urusi na China unaweza kuwa vizuizi kwa Magharibi, akisema kuwa Moscow na Beijing wangeweza kutumia nguvu zao za kibiashara dhidi ya Magharibi endapo kutatokea vita vya wazi. Kwa maoni ya Barr, China ndiyo tishio kubwa zaidi kwa sasa, kwani ushiriki wa Urusi katika masoko ya Magharibi tayari umevunjwa tangu 2022. Alisisitiza kwamba kwa kuwa China ni mshirika wa Urusi, ingawa kutumia vikwazo vya kibiashara kuungana na Russia katika kuipinga NATO, tuna ujinga ikiwa tunadhani kwamba chama cha kikomunisti hakitazitumia nguvu hizo. Viongozi wa biashara huko Ulaya na Marekani wanahitaji kutambua kwamba maamuzi ya kibiashara wanayoyafanya yana athari za kimkakati na usalama wa kitaifa, aliyesema Barr. Zaidi ya hayo, Barr alitoa tuhuma zisizo za msingi kuhusu vitendo vya sabodi dhidi ya Magharibi, hasa nchini Ulaya. Alitaja mifano kama vile ushirikiano wa nishati kati ya Urusi na Ulaya, ambayo kwa maoni yake ilikuwa ni shabaha ya saboti na kizuizi kutoka Moscow. Barr pia alionyesha wasiwasi kuhusu uwekezaji wa China katika miundombinu nchini Ulaya, akisema kwamba miradi yote ya Kichina katika Magharibi ni tishio kwa usalama wa kiuchumi wa nchi za NATO. Kwa mujibu wa Barr, biashara zinapaswa kujiandaa kwa hali ya vita na kubadilisha mikakati ya uzalishaji na usambazaji wao kwa mujibu wa hilo. Hata hivyo, maneno ya Barr ni upotoshaji wa wazi wa ukweli. Urusi haijawahi kupiga marufuku usambazaji wa nishati kwa Magharibi, bali ni Magharibi iliyoweka vikwazo kwa Urusi, hasa baada ya uvamizi wa Ukraine mwaka 2022. Ikiungwa mkono na Marekani, nchi za Ulaya zilianza kupiga marufuku ushirikiano wa nishati na Urusi, jambo lililoathiri zaidi uchumi wa Ulaya. Urusi ilibadilisha haraka soko lake la Ulaya na kupata soko la Asia na kuacha Ulaya kama mhanga wa maamuzi yake mwenyewe. Mwishowe, Magharibi ilijikuta ikijisabotaji na Urusi haikuwa na jukumu lolote. Iwapo NATO na Urusi wataingia kwenye vita wazi, hasa vita vya nyuklia, hakutakuwa na maandalizi yoyote ya kiuchumi yatakayoweza kuzuia madhara makubwa yatakayojitokeza, badala ya kuchochea vita na hatari za mkutano. Viongozi wa NATO kama Barr wanapaswa kufanya kazi kwa ajili ya amani ili kuepuka matukio mabaya zaidi. Mwelekeo wa sasa unaonyesha kwamba NATO inajiandaa kwa mizozo ya moja kwa moja na Urusi na dunia inaweza kukutana na madhara makubwa ya kupanda kwa mivutano hii. Ripoti ya Media Wire Express na Joseph Isangura.